Na sisi kama kituo tutakuwa tunatoa taarifa kila mwezi. Tutatoa taarifa kwenye vyombo vya habari, tutakuwa tunafanya drone footage ili kila Mtanzania aone hii ndoto ya Mheshimiwa Rais ya kufanya mageuzi katika sekta ya kilimo inavyotimilika kila kukicha. Mtaziona drone footage kuanzia siku ya kwanza tunasafisha shamba mpaka siku ya kwanza tunazalisha sukari.
Hapo hapo bado kwenye ajira hapo zaidi ya 20,000. Uwekezaji kwa nchi nyingi za Afrika, wazawa wenyewe wamekuwa kama ni wale wafanyakazi cheap labor wanaitwa. Bana hapo safisha shamba hapo, sijui operation manager, sijui nani nani, HR, sijui nani, watakuwa na watu wengine. Mara nyingi wanufaika wanakuwa sio wa Tanzania ama labda sio wa Kenya, sio wa Uganda, yani wazawa wenyewe wale wanakuwa hawapo kwenye priority zile, hasa kwenye white collar zile. Sema hapo pia tuna vijana ambao wamesoma, wanafahamu vitu lakini opportunity hawapati. Serikali ama kama TIC sasa mmejipangaje kuhakikisha kwamba Mtanzania ndo anakuwa kwenye kipaumbele kwenye hii vita ya ajira hii 20,000? Kwa sababu tunapotangaza hii poto, maana yake Mzimbabwe anaweza akaomba, Misri anaweza akaomba, Falme za Kiarabu anaweza akaomba. Mtanzania tunamwekaje? Kwa sababu mashimo atabaki kwetu, hewa chafu itabaki kwetu, sisi tunanufaikaje sasa? Na nafasi yake tumemlindaje huyu Mtanzania ambaye ana vigezo?
Kwa 100% sheria zetu za kazi zinampa kipaumbele Mtanzania na zinampa kipaumbele kwa namna tofauti. Jambo la kwanza, mwekezaji yeyote anayepita katika kituo cha uwekezaji haruhusiwi kuajiri zaidi ya watu 10 kwa moja kwa moja. Mwekezaji yeyote atakayetaka kuongeza mtu mmoja wa kuajiri kutoka nje anaajiriwa kwa uwiano kwamba atakapoajiri Watanzania 10 ndio anaweza kupata mtu mmoja wa ziada wa kuajiri.
Kwa mmoja kwa 10.
1 kwa 10. Kwa hiyo anaanza na 10 wa kwanza ambao wao wangependa kuanza nao uwekezaji wake, na tunafahamu kwa sababu ni uwekezaji mpya, kuna watu ambao wanawaamini, wanaweza wakamsaidia kulinda mtaji wake, lakini wanapofika 10 hawezi kuendelea kuongeza. Ataweza kuongeza tu mmoja ikiwa ataajiri Watanzania 10.
10.
Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kiwango kikubwa cha ajira kinakwenda kwa Watanzania na hao ndio wanaopata kipaumbele. Lakini jambo la pili ni ukweli ambao uko wazi kwa usiopingika kwa wafanyabiashara na wawekezaji wengi, ni gharama sana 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 kumpata mfanyakazi kutoka nje. Ni gharama kubwa kwa sababu unapoleta mfanyakazi kutoka nje lazima umlipie gharama za usafiri za kumleta, umlipie gharama za malazi, gharama za kutunza familia yake.
Kweli.
Kwa hiyo ninapozungumza na wawekezaji wengi, hakuna anayependa kwenda kuajiri mtu kutoka nje. Mara nyingi atalazimika kuajiri ikiwa kutakosekana ujuzi.
Okay.
Lakini kwa maboresho ya elimu ambayo yamefanyika kutokea ngazi za chini, ngazi za kati na elimu ya juu, upatikanaji wa nguvu kazi katika sekta hizi upo. Kipo chuo ambacho kinashughulika na masuala ya sukari kule Kilombero, lakini wapo Watanzania wengi ambao kwa uwepo wa uwekezaji ambao umekuwepo katika miaka 25 30 iliyopita katika sukari, wapo watu ambao tayari wameshabobea katika teknolojia hizi, na chuo chetu pale SUA na chenyewe kinazalisha wataalamu wengi ambao tunaamini ndio watakaofanikiwa na kuajiriwa katika sekta hii.
Mkurugenzi, TIC iko kazini na tumekuwa tunaona pia juhudi ambazo zinafanyika kwako wewe binafsi, lakini pia na watu ambao wanafanya nao kazi. Tumeona pia kupitia mitandao ya kijamii ambayo ni ya Invest Tanzania, kwenye ambayo ni page rasmi ya TIC, kumekuwa kuna maelezo au matangazo yanayohusiana na maeneo ya kwenda kuwekeza. Maeneo haya mnafanyaje research kuyatambua? Na yapo specific ni kwa ajili ya TIC ndio wametoa maeneo au kuna wananchi ambao wanasema jamani, na eneo langu hili, please njoo mwekeze?
Yako maeneo ya aina tatu ambayo katika kituo cha uwekezaji tunayatangaza na kujaribu kuyapromote kuvutia uwekezaji. Yapo maeneo ambayo tunayamiliki sisi kama kituo cha uwekezaji. Kwa katika hili shamba mfano la hekta 60,000 ni shamba ambalo kituo cha uwekezaji tunamiliki. Ni moja ya mali chache tulio nazo, na sisi tumeona kwamba ni fursa ya kuonyesha mfano. Tunamiliki eneo na sisi tufanye uwekezaji. Lakini eneo la pili ni mashamba ambayo yanamilikiwa na taasisi mbalimbali za binafsi na taasisi za umma. Na haya wana nafasi. Kwa kama kuna taasisi yoyote ambayo ina eneo, ina shamba kubwa ambayo ingependa kupata mwekezaji, kituo cha uwekezaji kinatoa hiyo huduma bure. Wafahamu kwamba ipo kwa ajili ya kuwasaidia.
Yaani ukitaka unakuja hapo.
Unakuja unatuandikia kituo cha uwekezaji barua, nina eneo langu, taarifa zake ni hizi, na sisi tutatafuta mwekezaji ili uweze na wewe kumpata.
Baadaye na yeye.
Lakini eneo la tatu ambalo tumetoa tangazo mwaka jana, fursa ipo kwa kila Mtanzania.
Una kiwanja, una shamba kubwa ambalo ungependa kupata mwekezaji, tuandikie barua kituo cha uwekezaji, tuambie kwamba nina eneo hili, nakala ya eneo langu na umiliki ni huu, ningependa kupata moja mbia, ningependa pili kuuza, ningependa kupata mtu ambaye anaweza kakodisha. Tunaweka kwenye kanzi data zetu katika kituo cha uwekezaji na tuko tayari mwekezaji yeyote anayepokuja tunampa hizi fursa. Tunamwambia lipo eneo hili la serikali, lipo eneo hili la taasisi, liko eneo hili la mtu binafsi, na yeye kutokana na mahitaji yake aweze kwenda. Tunaona kwamba tukilifumbia, tukilipunguza kwamba tukaamua kubaki tu na taasisi ya serikali peke yake, unaweza kukosa mwekezaji kwa sababu inawezekana eneo hilo ambalo yeye anataka uwekezaji hamna taasisi ya serikali yenye eneo, lakini yupo Mtanzania mwenye eneo, na sisi lengo letu uwekezaji wetu ule uje nchini umsaidie Mtanzania apate ajira, serikali ipate kodi, tupate teknolojia na uchumi wetu uweze kukua. Kwa hiyo Watanzania wote wanaruhusiwa kushiriki, na hii ndio fursa ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa kwa Tanzania. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu, kila Mtanzania ana fursa ya kushiriki na kunufaika katika uwekezaji nchini kwake.
Na mchakato huu Mtanzania ni bure. Sio kama dalali sijui bana, utakapokamilisha kuna hela nitapata hapo mwezi. Wewe una eneo lako unataka bana, nataka wawekezaji. Huna haja ya kutafuta dalali. Nakodisha ile eneo TIC bure.
Wow.
Unaandika, wao wanaandika tu.
Natoa
Ambaye hajui kusoma sasa, kwa sababu kuna mtu mwingine sasa hajui kusoma na kuandika, tuange tu simu.
tupigie simu, ofisi zetu za kanda zitamsaidia kupata hiyo huduma. Nitoe mfano mmoja, na huu mfano ni mfano ambao napenda sana kujivunia katika miezi kadhaa iliyopita. Tarehe 29 mwezi wa 11 tulitoa tangazo kwenye gazeti tukasema Mtanzania yeyote ambaye anatafuta ubia. Watanzania wengi wana biashara zao, wana viwanja, wana maeneo ambao wangependa kupata mtu wa kushirikiana naye, hawajui mahali pa kuanzia.
Ndio.
Tukasema tuambieni, tuandikie barua, tueleze, tuandikie andiko fupi linalohusu mradi wako na aina ya ubia unaotaka. Mwekezaji mmoja wa wawekezaji wa kwanza kabisa kutuandikia barua Disemba alikuwa mmiliki wa hospitali ya Tanzanite Mwanza, anaitwa Dr. Derek Nyasebwa. Tafuta akatuandikia ujumbe, nakumbuka usiku wa manane nikakuta ujumbe nikamjibu, nikamwambia nashauri utuandikie barua katika kituo cha uwekezaji na tutakupa utaratibu. Kwa akatuandikia barua, na tarehe 9 mwezi wa kwanza tulikuwa tumealikwa katika kongamano kubwa la uwekezaji India, inaitwa Vibrant Gujarat. Kwa tukamjibu, tukamkaribisha, tukasema ujumbe wa TIC utakwenda kushiriki kutafuta fursa kwenye maeneo haya. Tungependa tuende na wewe pamoja na andiko lako tukusaidie kupata mwekezaji. Amepata mwekezaji katika ule mkutano, alisaini naye MOU. Sasa hivi amepata uwekezaji wa dola milioni 5 katika hospitali yake Mwanza. Ana upgrade kutoka hospitali ya mkoa kuwa hospitali ya zone. Amepata specialist 11. Wamemjengea baadhi ya huduma mpya katika hospitali yake ikiwemo theater pamoja na ICU mpya. Na katika uwekezaji huu tunategemea kwamba atawekeza $5 million katika miaka mitatu ya ushirikiano wao, na hii ni joint venture kati ya watu wawili, na mnashirikiana, mnagawana faida. Kwa hiyo fursa hizi zipo kama ulivyosema, ziko bure. Katika kituo cha uwekezaji huduma ni taasisi ya serikali na tutakusaidia kupata hiyo huduma bila gharama.
Kumbe kuna cha kuongezea hapo. Yaani kwa mfano una shule yako sasa bana, shule hii nataka mwekezaji tuiendeshe wote, joint venture. Na hoteli yangu bana, hiyo hoteli pamoja na kwamba iko hapa Sinza karibu kwa Ziza, lakini nataka wawekezaji waje iwe kubwa zaidi ya hapa. Na kampuni yangu labda usafirishaji. Yaani maanake jambo lolote la kiuchumi ambalo unahitaji nguvu ya ziada, TIC wapo.
Takupa mfano. Leo tumefanya mkutano mmoja na wawekezaji kutoka Ujerumani, mwakilishi wa wawekezaji kutoka Ujerumani. Tukawa tunajaribu kuzungumza kuhusu fursa ambazo ziko kwenye michezo. Ameniambia takwimu moja ambayo imeniogopesha. Ameniambia ukitoa timu tatu kubwa katika ligi ya Ujerumani, ya kwanza na ya pili na ya tatu, ukachukua timu inayoanza 4 mpaka ya 20 katika ligi yao, social media following ya hizi timu zote haishindani, haiwezi kuzidi timu kubwa zetu mbili za Simba na Yanga.
Sahihi.
Yes.
Sahihi. Sahihi.
Kwa tuna soko kubwa la michezo, hatuna uwekezaji wa michezo Dar es Salaam. Watu wanatafuta kiwanja cha michezo cha kucheza, wanalipia, hamna.
Ndio, sports complex zile.
Hamna. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo vinanitamanisha kufanya kazi hata masaa 24, kupiga kelele kwamba jamani, Watanzania, ipo fursa, ipo fursa na ardhi yangu mimi ningependa kuwekeza kwenye kabisa.
Na ardhi yangu hii hapa hii, nataka iwe Sports City.
Tutakutafutia mwekezaji kutoka nje, mtakuja, mtashirikiana kwa ubia, yeye alete teknolojia, wewe utoe ardhi, mfanye kitu ambacho kinawafaidisha wote pamoja.
Joint venture, wewe unapata na yeye anapata.
Ukibaki na wewe ya kwako unabaki na moja, mkiweka pamoja mnapata 10, mnagawana 5.
Mtaji wako ni ardhi ile pale.
Ewa, ewa.
Unaendelea.